Kaima alishusha pumzi huku machozi yakimtoka. Alichukua begi lake na kutoka bila neno lingine. Hakujua ni kwa nini anafanyiwa haya yote. Alipopita njiani, yule mwanamke mzee alisimama, akamtazama huku akitabasamu na kujisemea, maskini huyu binti hajui maisha yake yanaenda kubadilika. Kaima alitoka dukani huku moyo wake ukiwa na maumivu. Yule mzee alirudi na kumwambia meneja Blessing, hupaswi kuwahukumu watu kwa sababu ya muonekano yao. Wema una thamani zaidi kuliko almasi. Lakini meneja naye alijibu, usiniletee hotuba zako we mzee, unajua uko wapi? Hii ni himaya ya madola kwa wasomi, sio watu kama wewe. Yule mzee alitikisa kichwa akawaambia, utajiri sio pesa tu, ila ni moyo. Meneja alipatwa na hasira na kuita walinzi na kuamuru wamtoe yule mzee nje. Walinzi wakamshika mkono na kumtoa, ila yule mzee alicheka akasema, hakuna haja ya kutumia nguvu binti yangu, nitaondoka. Alitoka nje ya duka, meneja na wafanyakazi wengine wakibaki wakicheka. Hawakujua kwamba walikuwa wamefanya kosa kubwa zaidi maishani mwao. Yule mwanamke alisimama akaita teksi na kumpa dereva miwani yake. Safari ikaanza, huku moyoni mwake akifikiria wema aliotendewa na Kaima na ule ukatili aliofanyiwa na meneja. Baadaye gari lilisimama kwenye nyumba kubwa ya kifahari, hadi dereva akashangaa na kuuliza, mama, hii nyumba yako? Alishangaa kwa ukubwa wa ile nyumba na jinsi yule mzee alivyokuwa akionekana. Mzee alitabasamu tu, alishuka na kuelekea kwenye jumba lile la kifahari. Ndani kila kitu kilikuwa cha kifahari, kuta zilipambwa kwa michoro maarufu. Katikati ya sebule kubwa alisimama Ike, mkurugenzi mkubwa na tajiri wa makampuni ya mikufu ya thamani, aliyevaa suti ya gharama. Akamfuata yule mzee na kumuuliza, ulikuwa wapi siku nzima? Yule mzee alitabasamu na kusema, nilikuwa nikijaribu ulimwengu kijana wangu. Nimekutana na mtu mkarimu sana. Ike alikunja uso akauliza, kujaribu ulimwengu bibi? Bibi akajibu ndio. Akamwambia kila kitu kuanzia alivyoingia dukani, jinsi wafanyakazi walivyomdhihaki na jinsi Kaima pekee alivyomtendea. Alivyomaliza, sura ya tajiri Ike ilinywea kwa hasira. Akauliza, walikutendea hivyo kweli? Walikufukuza nje ya duka letu?